Kwa sasa kumekuwa na zamani tulikuwa tukiona kuna kelele kidogo, wanasema judicial activism. Yeah, it's bad in law, the court should not, judges should not do this. What walikuwa na frown against judicial activism. Lakini sasa changamoto inapokuja katika tunapo practice sheria na majukumu yetu ya kisheria ambayo tunapewa kama TLS na ambayo yanakuja moja kwa moja kama mawakili, ambapo hususan tunapofanya masuala kama ya public interest litigations ambayo yanatafsiriwa kama activism, ambayo kwa sasa inaonekana ni some sort of grave offense in this country. It's kind of like treason. It's somewhere between treason or au ugaidi unapofanya harakati. Yaani uko hapa katikati unategemea ukionewa huruma sana unaweza ukaishia kwenye money laundry. Lakini between hizo sehemu mbili ni sehemu ambayo, kwa hiyo how should we balance? Kwa mfano tunapoangalia majukumu kama ya TLS na hii hali inayokuwa perceived kwamba sasa mnapokuwa na uelekeo fulani ni judicial, inaonekana ni kama activism. Not now judicial, that is lawyer activism which actually haifurahishi. Na sasa kuna mipaka ambayo tunajaribu kuangalia kwamba kama tunavyosema uhuru wa kitaaluma kwa walimu na wakufunzi wa vyuo, lakini hatuoni ule uhuru kwa mawakili, kwa sababu wakili eneo lake la kupractice ni sio ofisini kwake tu, ni mpaka mazingira ya mahakama. Ni kwa namna gani wakili anaweza exercise haya mazingira yake, kwa sababu sio kila, kuna kesi ambazo tunajua hii ni kamera, labda ni kesi za ndoa, kesi za watoto, labda kesi maalum katika mazingira maalum ambapo labda ushahidi muhimu sana wenye umuhimu kwa usalama wa nchi unataka kutolewa. Lakini mazingira ya kawaida tu labda ni kesi ya kikatiba ambayo labda nia yake moja sio tu kuprosecute, lakini wananchi wajue ni jambo gani linaendelea. Sasa imejitokeza changamoto ambapo inaonekana kwamba hii ni ethical issue, a very serious ethical issue, and ambao sasa imekwenda sasa haitamaniki tena kwenda advocate committee au hapa kwenye national committee ya TLS. Now we are criminalizing hata ile haki ya wakili kujaribu kuelaborate shauri linaloendelea mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu tunajua Professor umepractice, what is your opinion unavyoitizama tasnia yetu na namna tunavyovutia, tunavyojaribu kuwashawishi vijana wengi waone umuhimu wa kuparticipate kwenye public interest litigations na mazingira kama hayo. Tutaka tuone kwamba nyie kwanza mlipitaje, how do you manage, kwa sababu na nyie nimesoma soma kidogo, tulikuwa tunaona TLS sio kwamba ilikuwa smooth. Nimeona kulikuwa na majaribio fulani fulani ya kutaka kuidismantle kwamba iondoke, na ilikuwa ikitafutiwa sababu kwa kila awamu yake. Walitafuta lugha ambayo ilionekana kwamba lugha hii inaweza ikahalalisha huyu mbwa kuuawa. Kwa hiyo labda kwa upande wangu nilikuwa naomba Profesa hebu tusaidie ili tuone kwamba is there is any ethical issues or can we criminalize a lawyer from or an advocate from try to state some sort of facts or to advocate the public interest issue which is before the court and to criminalize it and the future of independence of lawyer in our country. I had a concern on that, please. Can we hear something from your side?
Furahisha sana. Swala zima la activism nikiunganisha na tulichozungumza Advocate Musa. Kule India activism ilianza na majaji, judicial activism. Na neno kabisa imeingia kwenye msamiati, judicial activism, sio activism ya mawakili. Na ndivyo ilivyo develop PIL in India. Na kwetu sisi hapa Katika kesi ya Mtikila na judgment ya hayati Lugakingira amezungumzia hiyo. It's really a founding case kusema kwamba sisi hatuhitaji kuimport activism au PIL kutoka India kwa sababu katiba yetu yenyewe ina provide for PIL, ibara 26. Katiba yenyewe ibara 26, ibara ndogo ya moja na ya pili ina provide. Siku ingine ningependa nipate nafasi ya kuchambua. It's a very interesting provision, kwa sababu kule haki na wajibu, haki na wajibu niseme articulated in hybrid fashion. Unaona hiyo? Na hii ni muhimu kwa sababu kila mara ukizungumzia haki unaambiwa hakuna haki bila wajibu. Okay? Wao wanakuambia kwamba hakuna haki bila wajibu, wao wanataka kurestrain haki, ndio nia yao. Lakini haki na wajibu inayozungumzia katika ibara ya 26 ni dhana tofauti. Unaona, ni dhana tofauti. Ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda katiba na sheria, sio? Paraphrasing it. Sasa ukiwa na wajibu, utatekelezaje wajibu wako? Kuna instrument gani ya kutekeleza wajibu wako? Jibu nalipata kwenye ibara ndogo ya pili. Kwa kuwa una wajibu wa kulinda katiba, pia una haki ya kuingia mahakamani pale unapokuta kwamba katiba imevunjwa. You see the point? Ni dhana very interesting ambayo sijawahi kuona katika katiba zingine. Kwa hiyo I think Lugakingira was right kama hatuhitaji kuimport PIL kutoka India. Tunayo PIL hapa kwetu katika ibara ya 26, na hii ilianza kutumiwa, sio? Tuna kesi chungu zima. Sasa ikatokea wakati wa hayati Magufuli, wakaona hii hapana, inatutesa sana. Hawakutaka kuirekebisha katiba kwa sababu unajua kurekebisha katiba sio jambo dogo, kwa sababu inaamsha mjadala. Kwa wakafanya nini? Kupitia sheria ya kawaida, sio ile amendment ya Basic Rights and Duties Act, ile amendment kusema kwamba lazima uonyeshe personal interest moja. Ya pili, huwezi ukamshtaki rais, makamu wake, etc etc, sio, isipokuwa tu Attorney General. Hii kwa kiasi fulani sasa ilianza kurestrict PIL. Okay? Na mawakili wengi wali more or less give up. Au wengine wakaanza kufile two affidavits. Affidavit moja kuonyesha its interest. Okay? Mimi actually nilikuwa napinga kwamba no, you shouldn't file two affidavits. Ile affidavit ya admissibility tusifile hiyo. Okay? Anyway, hatimaye kwa sababu ambazo bado sijaweza kuona kwamba nika-argue hiyo katika kesi ya Ole Ngurumwa. Okay? Ilikuwa mwaka gani? Mwaka jana, eh? Mwaka jana. Okay? Na to everyone's surprise tukashinda. Ile provision, ile amendment kasema kwamba ni batili. Sawa? Ni batili kwa sababu batili kinyume cha ibara 26. Okay? Ingawa mwishoni pale sentence moja Serikali ikapewa mwaka moja wa kurekebisha. Okay. Hii ni story ya PIL. Sasa unapozungumza activism, kwanza nafikiri hatimaye utambue mambo mawili. Moja, mahakama ni chombo cha dola, hatimaye ni chombo cha dola, sawa? Ni chombo cha dola. Moja. Ya pili, majaji sio malaika, majaji sio malaika. Hapa ndio kinakuja swala la maslahi ya kitabaka etc. Okay. Sasa inapobadilika kwa sababu mbalimbali ambayo lazima tuzichambue, the character of the state itself, wakati tabaka tawala halipati au halitaki uhalali wake kutokana na mambo ya sheria, separation of powers and so on, sawa, hiyo liberal architect. Wakati tabaka tawala inatafuta uhalali wake katika nini? Katika itikadi ya maendeleo, okay, au itikadi ya kusema kwamba by 2030 au 2050 si tutakuwa nchi ya mutewa, sio? Vyombo hivyo vinaathirika, ile separation of powers inakuwa haina maana, kwa sababu sio mahali pa kutafuta uhalali. Unaona hiyo? The ruling class doesn't look for legitimacy within the liberal framework, within the ideology of liberalism. Kwa sababu vyombo vyetu hatimaye ni liberal, sio? Wamekuwa constructed on the liberal ideologies. Then unakuta hiyo yote kama hata activism inakuwa criminalized. Okay? Jambo ambalo ni innocuous, PIL inakuwa criminalized. Na sio hapa tu, hata India penyewe, angalia under Modi what has happened. Increasingly Supreme Court ya India iko very executive minded, increasingly. Na judgments za hivi karibuni, okay, kwa mfano kuhusu ile masjid and so on and so forth, utaangalia huwezi ukasema kama this is the Supreme Court ya India ambayo tuliyozoea. Okay. Kwa sababu state yenyewe it's almost a near fascist state, sio? Kwa hivyo that is, I think, an issue ambayo lazima tuangalie, na ndio maana nikasema kwamba tumefika mahali ambapo inatubidi tuangalie the nature for state. Nafikiri kwa kiasi fulani nimejibu pia Advocate Musa kuhusu swala nzima la activism na judges. Okay. Sasa kama activism ya mawakili pia inakuwa criminalized, utategemea vipi kwamba judge atakuwa active? Okay. Judiciary yetu ilikuwa na kipindi fulani actually kilikuwa active, kesi za na ya Mwalusanya na baadaye hata pia Lugakingira, kesi zile za Daudi Pete, kesi ya kupiga marufuku ile Government Proceedings Act, etc., etc. Tumekuwa na some very leading judgments, very good judgments ambazo zinanukuliwa na mahakama zingine mahali nini, Malawi, etc., etc. Lakini ile activism sasa haipo tena, sio? Haipo tena. Sasa tusiseme kwa hiyo ni imetokea ghafla, na ndio sasa wajibu wetu. How did it happen? What happened? Kwa nini? Juzi nilimwona Jinadi anamuuliza mzee Warioba, ikatokeaje, sio?
Bado hatujajibu. How did it happen? Tulianzia wapi tukafikia wapi? How did it happen? Okay, bado ni swali. Na mwishoni niseme, Rais, kwamba kuna jambo la kujifunza kutoka Kenya. Kutoka Kenya. It's very interesting. Unajua, sisi tumezoea kuzungumzia mahakama za Afrika Kusini, lakini mahakama za Kenya and the activism ya mawakili Kenya and the kind of judgments they are getting. Kwa sababu hatimaye the quality of the judgment haitegemei tu majaji, pia inategemea the quality of the bar. The quality of the bar. Na mara nyingine lazima tujikosoe sisi wenyewe. Tuna rush mahakamani sawa, lakini the kind of papers which are drafted, unajua, inatoa mianya kwa majaji. So quality of the bar also matters. Kwa tuko pamoja hapa, judiciary and bar, tuko pamoja. Okay. Pamoja na all these disappointments na activism, mi naona to the extent that there are any available avenues, tusisalimu amri, tuendelee. Okay. Inaweza ikafikia mahali ambapo utaona kwamba hakuna kabisa, milango imefungwa kabisa, but mi naona bado hatujafikia kule. Okay. And you never know, things do change. Unajua, sasa hivi hatuwezi tukaona hiyo, tunaona incremental changes, lakini incremental changes pia inakuja wakati ambao unakuta kwamba mambo mapya yanajitokeza. Kwa we shouldn't give up, Rais. Na chini ya uongozi wako nafikiri TLS imefanya mambo mengi mazuri na iendelee, isi give up. Pamoja na all the limitations, pamoja na all the limitations. I think binadamu ni bunifu sana. Binadamu ni bunifu sana. You have to find ways tuwe wabunifu zaidi na zaidi na zaidi. Sawa, asante.
Asante sana Profesa. Na niwaombe radhi wageni wetu, maana tulitakiwa tu tumemaliza saa 6 kamili kwa maelekezo niliopewa kutoka TLS. Sasa tulishasogeza muda, hata tulikuwa na maswali mengine lakini itabidi tusitishe kwa kutambua kwamba tulishawaweka watu muda kuliko tuliokuwa tumeahidi. Yale mengine basi itabidi TLS labda ibebe hilo jukumu la kuandaa wasifu ama biography ya profesa. Labda haya maswali mengine tutayapata huko majibu yake, kwamba Marxist alikwenda kuongoza kiwanda cha bia na pale kilitokea nini, na mengine mengi. Profesa yeye ni hadithi nzuri sana kama ambavyo tumekwisha ona. Naamini tumefurahia wote mazungumzo haya, lakini tusimalize uhondo wote kwa sababu umetuahidi ni jambo endelevu. Basi labda siku nyingine tutarudi hapa tuzungumze mambo mengine ambayo tumeyaacha leo. Kwa ridhaa ya mwenzangu Bwana Halifa Said, naomba tuisitishe mazungumzo haya hapa. Nimeambiwa kwamba kuna watu wawili muhimu sana katika maisha ya profesa ambao watapewa nafasi kutueleza kwa kifupi sana namna wao walivyomfahamu profesa, ukiacha haya yote ambayo tumeongea hapa, na natambua kwamba mwisho wa siku tutarudisha ukumbi kwa wenzetu wa TLS ambao wana neno na wana namna yao wanatamani kumtambua profesa siku ya leo, na hapo tutakuwa tumefika mwisho wa ratiba yetu. Kwa hiyo tunapanga mniwe radhi, lakini tunaomba basi tuwe tumemaliza mpaka kufika saa 7 kamili. Lakini kwa sasa ni kushukuru sana profesa kwa kuwa tayari kuzungumza tena kwa uwazi sana. Wengine tulikuwa hatumfahamu shangazi yetu Chunya, leo tumemfahamu rasmi. Na mengine mengi ambao wamekuwa tayari kushare na sisi. Basi ni matumaini yangu basi kama ulivyofanya siku zote tutaweza kuendelea kuchota kwenye kisima cha maarifa yako. Kwa hiyo nakushukuruni na nyinyi kwa kutusikiliza kwa kipindi chote hichi. Naomba nimruhusu profesa arudi kuketi kati yetu. Naruhusiwa kumpigia makofi kwa kipindi hicho.
Asanteni sana, nashukuru sana.
Basi wakati profesa akirejea kwenye kiti chake, naomba nimkaribishe Dr. Wilbert Kapinga, mmoja wa marafiki zake wa karibu, mwanafunzi wake ambaye anamfahamu tofauti kidogo na sisi, na tumeambiwa kwamba ana machache ya kushare kuhusu profesa. Basi karibu Dr. Kapinga, utatueleza ulivyomfahamu wewe au unavyomfahamu wewe Profesa Shivji. Na pale nje wenzetu wa TPH Mkuki na Nyota wametuletea sampuli ya vitabu. Tuliwaomba watuletee vitabu vyote alivyowahi kuandika profesa. Bahati mbaya hata wao wenyewe vingine hawana, lakini vipo hapo asilimia kubwa ya ambavyo amewahi kuandika. Basi tusiwe wachoyo kama alivyotuahidi, alivyotueleza, tunatakiwa tusome kila kitu. Basi mnakaribishwa kupita hapo nje kuchukua nakala mtakazoweza. Karibu sana Dr. Kapinga.
Sasa nashukuru sana kwa kupata fursa hii. Kwa upande fulani hii shughuli ilianza na mazungumzo niliyofanya na Deus. Sisi tulikutana wapi? Sikuwa kwenye simu. Akasema hivi, tunafanya nini kuhusu profesa? Ametimiza miaka 80, labda tumwandalie chakula cha jioni mahala. Nikamwambia mimi nasafiri, lakini nikirudi tufanye hivyo. Alafu sijui ni uzee, nikasahau. Then last week akanikumbusha, sasa ile kitu ulikishafanya? Nikamwambia sijafanya. Akasema basi tu organize kitu na rais wa TLS ameafiki mpango wa kufanya kitu cha kumcelebrate professor. Nikamwambia vizuri, itakuwa vema. Sasa unatakiwa nifanye nini? Nikamwambia wewe unamfahamu sana profesa, kwa hiyo utatakiwa useme maneno machache, utoe tribute. Nikamwambia sasa kweli mimi naweza kumsummarize profesa? Akasema wewe kaseme tu kitu fulani. Nikamwambia okay, sawa, nikakubali. Then dadangu mmoja yule amekaa nyuma kule, Rose Salvatore, akaniletea kitu kirefu sana cha kufanya. Akasema utoe maneno kuhusu Professor Shivji and constitutionalism, democracy and constitutional reform in Tanzania. Sasa nikasema sasa mambo kwanza ni kutegea. Aliniambia tarehe 17 nikiwa Dodoma. Kwanza ni mambo ya kutegeana na kushtuana. Na wewe fellow counsel, taratibu zetu ni kwamba mtu unampa nafasi ya kutosha kabla ili ajiandae, sio? Sasa nikajaribu kuweka notes mara, lakini baadaye nika realize najisumbua tu, kwa sababu kwanza kujaribu kumsummarize professor kwenye ili eneo kwanza ni dogo sana katika mambo aliyofanya, itakuwa ni kujaribu kusummarize several lifetimes ya maisha yake kama mwalimu, kama wakili, kama activist, constitutional lawyer, thinker, mshauri, all of these. Nikasema hii haitawezekana, yenyewe inahitaji kitabu. So nikasema tu labda nitaongea kidogo jinsi nilivyomfahamu na mambo aliyonifundisha. Kitu cha kwanza alichonifundisha, usiende mahala kuongea bila kuwa na notes. Ndio sababu nimekuja na laptop yangu hapa just in case na kwamba narudi kwenye notes zangu. Hicho ndio kitu cha kwanza, usiende mahala, usiende mahakamani bila notes, kwa sababu unapata stage fright wakati fulani, lakini ukiwa notes zako, baada ya stage fright unarudi kwenye mstari. Hasa mimi nimekuwa nimemwangalia watu wengi waliokuwa wanaongea leo hapa, hakuna hata mmoja alikuwa na karatasi. Nasema huku wale wa mwanzoni wale, hakuna hata mmoja. Nikasema jamani, ni geniuses na wako fluent. Kakaangu wale Nyanduga, Deus, kila aliyeongea naona Nikasema sasa mimi siwezi kuthubutu kufanya kitu cha namna hiyo, nitakosea, nitasahau vitu, nitapata stage fright. So kitu kimoja nilichojifunza kwake, uwe na notes. Na mwana dadangu Victoria anasema, mimi hapa nilikuwa Lakini ameandaa notes zake. Kwa hiyo ni somo mojawapo. Hata kama tunaendelea kuzeeka na wale vijana mjue mbinu mojawapo kuwa na notes zako zitakusaidia wakati unapata stage fright. Zamani mimi nilikuwa natamani kuwa nani, kuwa mwigizaji. Yaani kama mwigizaji, yani drama na vitu kama hivi. So nilipokuwa high school na marafiki zangu wengi sana, tukawa tunaigiza nani plays za Shakespeare. Othello, sijui nini, Julius Caesar. Tunafanya maigizo, maandalizi. Kule kwenye maandalizi wenzangu wote walikuwa wanaamini kwamba I'm one of the best. Lakini kila tukifika kwenye performance maneno yalikuwa hayatoki kabisa, yani nisikumbuki kila, inakuwa blank. Kwa hiyo nikasema yes, siwezi. Nikaacha mambo ya maigizo. So nikajaribu boxing. Haikusaidia kabisa. Sikufika popote. Nikajaribu pia athletics. My legs were so short. Wenzangu walikuwa na shuti. Sasa baadaye nikasema mimi nitaishia kuwa mwalimu, which is a contradiction, right? Na stage fright, nataka kuwa mwalimu. Ni kwa sababu babangu alikuwa mwalimu. Hatimaye niliweza kufundisha kwa miaka kadhaa. I don't know how I performed. So, sasa kuhusu Profesa Shivji, alikuwa mwalimu wangu. Ndiyo alinifundisha mara ya kwanza, sio mara ya kwanza, kwamba lazima uwe mdadisi. Sheria sio kuhusu kuisoma tu na kuikariri. Hapana. Sheria lazima ujue ni kwa madhumuni ya nani. Law for whom. Na